Kuna utulivu.
Unaambiwa hata shilingi 100 hana hapo ulipo au kuna mzigo unao?
Sijapewa hata shilingi 5.
Lakini umesaini contract.
Ndio. Kati nikampiga light akadondoka chini.
Okay.
Hivi ulimdondosha raundi ya kwanza?
Raundi ya kwanza akadondoka chini akahesabiwa na refa. 1. Kina Mwakinyo walienda nchi huko walipata majina.
Ndio.
Ilikuwaje? Waliambiwa achie.
Ndio.
Hapana.
Waachie.
Walipambana kweli kweli.
Walipambana, yani walipambana, unajua walipambana mpaka nchi sasa hivi nawatambua. Kwa nini mimi niachie wakati ndo nafasi yangu kwa kama Mwakinyo?
Kwa hata picha wakati uko pale sura Mwakinyo ilikuwa inakuja nahitaji kuleta ufalme.
Naona nikaona kabisa kwa sababu ni watu ambao ni tayari nishaona Mwakinyo ndio alikuwa ni aliambiwa hivi. Na naye alitumia jitihada. Wakala alivyoniambia kutokana na shida ya kutokuachia hii fight, imeita shida ya kutokulipwa. Kwamba chumba kingine huko mpinzani wangu anapasha tena kinoma noma na di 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 pu, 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 yani ile kuna kutishana, unajua kuna kutishana. Ile jambo limetokea, ile jambo nishalionaga hata fika chumbani tuko na wonde wengine wapinzani ambao wanacheza na wengine kutoka Ghana, wengine Marekani, wengine Uingereza, yani hivyo sisi tuko kufika zamu yangu sasa, wakala nikaona kaingia shingo iko upande.
Huyo wakala unayemzungumza manake hapo kuna Shomari Kimbau ambaye ndiye tunamuita matchmaker, si ndio?
Matchmaker, yeah.
Ambaye ndiye alikutafutia pambano kwenda kule.
Yeah.
Unayemzungumzia wakala ni huyo Kimbau au nani?
Ni Kimbau.
Ah, okay. Kwa hiyo ni nzuri pia ukataja jina ili ieleweke.
Shomari Kimbau ambaye alisimamia kama meneja wa fight hiyo.
Okay.
Yeah. Akaja bwana, sikiliza, kuna kitu kimetokea hapa. Huyu jamaa unacheza naye huyu hapa. Huyu jamaa kwa mkanda anatakiwa astaafu.
Okay.
Unaona kwa huu mkanda nini afu kwa hiyo unatakiwa raundi ya pili uachie.
Tengeneza mazingira.
Unaona uachie afu huyu jamaa atakuchukua atakupeleka.
Hapa kwenye Sports Knockout pamoja na bondia Amani Bariki Manchuga ambaye ni bingwa wa WBC akiuchukua kwenye pambano ambalo amecheza ni Luxembourg dhidi ya bondia Alberto Frati na ameshinda kwa TKO technical knockout ya raundi ya kwanza tu, na ubingwa wa WBC wenyewe ambao wameupata ni taji ambalo wamekwisha wahi kushinda pia wa Tanzania, sivyo? Pius Mpenda pamoja na Maono Ali na wenyewe pia wamekwisha wahi kushinda huu champion, lakini tuko naye hapa leo hii kwenye Sports Knockout Amani Bariki. Yeye ni bingwa mpya, achana na waliopita, yeye ni mpya kabisa na mkanda upo hapa. Sogezie mkanda wa championi huo kwa wale ambao wanatutazama kwenye channel ya YouTube wajue kabisa kwamba Sports Knockout leo hii tuko na championi hapa wa WBC Mediterranean ambao wameutwaa Manchuga. Huu hapa unauonyeshe watu wauone, wale ambao wanatutazama YouTube waone, sio feki.
Na haujapatikana kwa kuokotwa.
Na huu sio ubingwa ambao umepatikana Tanzania.
Yes.
Championi ameshinda nje ya Tanzania.
Luxembourg.
Ngoma hii hapa. Hii hapa. Kwa wale ambao wanatutazama YouTube watakuwa wanaona kabisa huu mkanda wenyewe na mzito bwana.
Hatari.
Ukiushika lazima uwe na kilo zako kaka.
Tunazungumzia mkanda lakini tufahamu bondia Mfaume naye anatusikiza sasa hivi. Anaambia bwana anatupata vizuri.
Mfaume kama anatutazama sasa hivi YouTube basi auone mkanda.
Auone mkanda WBC.
Huu hapa ambao ameutoa Manchuga.
Tumwambie Mfaume na sisi tunataka atuletee naye mkanda.
Ndio namna hii. Bwana Manchuga, karibu sana kwenye Sports Knockout.
Asante sana.
Ya mjini FM. Mpe na Bula naye aushike. Huyo Bula aushike naye manake sio tu bondia amecheza hatujui pambano lake.
Sasa ukiambiwa bondia namba 1 Tanzania inabidi uwe nacho kama hiki. Unajitangaza tu bondia umepiga walevi hujapewa hata mkanda.
Bula ameuvaa kabisa mkanda.
WBC.
Hivi kumbe kuna kupiga walevi?
Mbona walevi wako wengi tu wanapigana box?
Eti Manchuga, kuna bondia mlevi?
Hapana, sijawahi kuona.
Sasa kumtia short.
Hujawahi kuona,
Sijawahi kuona kwa mimi, sijui kumshuhudia.
Na ulevi ni culture ya mtu pia.
Wanaokunywa pombe si wapo?
Ni culture ya mtu, ya.
Chuga, wanaokunywa pombe alafu wanapanda ulingoni si wapo?
Sija kushuhudia kwa kifupi.
Wewe hujawahi kushuhudia ila wapo.
Bana
Unajua mlevi mpaka umpige ndo utasema mlevi. Lakini akikupiga itakuwaje?
Champion huyo hapa tuko naye hapa kwenye Sports Knockout, Amani Bariki Manchuga. Kwanza kidogo hebu tupitishe watu wamfahamu Manchuga ni nani kidogo, tupatie kidogo watu wafahamu bwana huyu ni champion kweli kweli. Namna gani umeanza fight mpaka sasa hivi una muda gani kwenye ulingo? Hebu watu wafahamu kidogo kuhusiana na historia hapo.
Okay. Asante. Kwa majina naitwa Amani Bariki Show, aka ndo wanaweza kuniita Manchuga.
Manchuga.
Yeah. Nimeanza ngumi tangia 2014 ndo mechi ambayo nimeanza kucheza kwenye ulingi ambayo inaingia kwenye BoxRec.
Ndio.
Na pia nimecheza mpaka sasa hivi nimecheza mechi 24 ikiwa Tanzania hapa sijawahi kupigwa.
Okay. Kwenye uzani wako?
Yeah, kwenye uzito wangu.
Tanzania hapa Hakuna.
Sijawahi kupoteza. Hamna mlonipiga. Kwa hiyo nilipoteza ni mechi ya Uingereza ambaye nilienda peke yangu, ndio my first time.
Okay.
Naenda Uingereza. Wakala kama alinipost.
Okay, bwana nenda.
Sina Nenda, sijawahi kusafiri na ndege, sijawahi kunenda, lakini kwa sababu nilikuwa na ni box, yani nilikuwa nataka natamani yani nifike za juu, unaona.
Fight
Mimi nimefika mpaka airport, then naambiwa tu Amani coming.
Okay.
Nje ya airport coming, na mtu wakala simjui wa kule kule ambaye ni Mnigeria ambaye ndio nimecheza mechi yangu ya kwanza Uingereza.
Okay, ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2018.
18.
Yeah.
Kwa hiyo ndio fight ya kwanza ambayo ulipoteza. And then baada ya hapo fight nyingine ambazo zilifuata?
Za nje.
Za nje.
Za nje nilipoteza kwa point.
Okay.
Ilikuwa raundi 8, then nikaenda kucheza South Africa ubingwa.
Yeah.
Nikapoteza kwa point.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi kucheza fight nje ya Tanzania sio mara ya kwanza.
Yeah.
Baada ya kupoteza poteza huko 2026, 25, 26 ndio unakwenda kuchukua champion nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Manchuga, naomba nikumbushe. Umesema hapa hujai kupigwa.
Yeah.
Kuna bondia anaitwa Haidari Mchanjo. Ushawahi kupigana naye?
Ndio.
Ulimpiga, alikupiga?
Ile mechi mimi nasema sija kupigwa kwa sababu hata matokeo nadhani kinyumbani huku kuna kubebana.
Lakini ulipigwa, rekodi zako zinaonekana kama ulipigwa.
Kwa mimi ninavyoona rekodi yangu na sikupigwa ile mechi.
Mechi iliwekwa kwenye rekodi ya
Rekodi inasemaje? Kwenye rekodi inasemaje?
Poteza.
Sababu hiyo mwaka 2018 inavyoonyesha kwa mujibu wa BoxRec sasa. 2018 mwezi wa 5, tarehe 4 mwezi wa 5 ndio alipigana na Haidari Mchanjo ambapo alipigwa kwa points.
Okay.
Ndio pambano lake la kwanza kupoteza.
Kwa hiyo tuweke sawa kwamba amesema kwamba hajai kupigwa Tanzania.
No, yani kwamba alipigwa kiuhalisia ila yeye hakubaliani na matokeo.
Hakukubaliana na matokeo.
Sasa kwa kile anachokizungumza hapa kwamba kupigwa, alikuwa anazungumza kwamba yani kwenye rekodi zake hajawahi kuchafuliwa na bondia yoyote wa Tanzania. Umeelewa? Ndio ilikuwa anamaanisha. Lakini kupigwa maana yake kwenye rekodi tunachokiangalia. Rekodi nasema Haidari Mchanjo alimpiga. Kwa hiyo huyo ni mmoja au kuna mwingine tena ambaye kwenye rekodi zinaonekana Tanzania?
Mwingine ni nani aitwa wa Manzese huyo.
Mohamed Pesa.
Mohamed Pesa, ya.
Okay.
Ili tulichezea Moshi nyumbani.
Okay.
Kilimanjaro.
Lakini na yenyewe magumashi.
Magumashi.
Magumashi. Lakini wewe unaona magumashi yanakuwa yani magumashi kivipi?
Yaani inatokea hivyo yani.
Yaani kivipi?
Sema kwenye boxing mimi nakubali. Kwenye boxing mimi nakubali.
Yaani ndio hapo nataka kufahamu Chuga kivipi?
Azi Diamond sio anakuambia we mkono mtupu waga ulambwagwi.
Lakini unajua kwenye mapambano usipokubali ni kwamba wanasema usipokubali kushindwa.
Tuambie. Ngoja tuambie. Inawezekana kuna mambo mengi yanatokea bana.
Chini ya carpet.
Tusiyoyajua.
Tia hela.
Nini shida Chuga?
Shida siwezi kusema shida ni nini. Siwezi kusema shida ni nini kwa sababu mimi nachokiona nafanya sana mazoezi, nafanya mazoezi na kila, yani niko full kabisa paji mpaka kwenye fight.
Naona kabisa, unajua bondia kucheza, unajua unavyo score, unaona kabisa mimi na score. Naona na round ya kwanza hii nimescore, round ya pili nimescore, kidogo haiko sawa. Kwa hiyo ninachopata ni baina ya makocha ambaye makocha na majaji tofauti tofauti, hizi zipo sana kwa nchini yetu hii ya box.
Majaji.
Unajua imekuwa ni utaratibu sana wa mabondia. Mechi ile ikiisha pale, hata yule ambaye unaona kabisa alikuwa amepigwa naye pia anashangilia.
Yeah.
Alafu baada ya matokeo anatoka analalamika, anakuambia mimi nimeshinda ile pambano. Yaani mimi unajua nashindwa sana kuelewa. Mabondia ni lazima walalamike.
Okay. Bana, hayo yote yashapita. Yaani tuko na Chuga champion huu hapa amekuja nao, maana yake ameshinda, amepiga mtu. Angekuwa hana mkanda kama huyu tungesema kapigwa, lakini tunazungumza mapya yaliyopo, amepiga mtu.
Ndio.
Lakini amerudi analalamika hana mzigo. Umeshinda mkanda lakini ile njuruku hajapewa njuruku.
Hamna. Kidogo Chuga. Hivi hata hizi lips hapa namna hii ni ngumi hizo ama nini?
Hii hapa nimerudi na homa.
Ah, ni homa.
Homa, hali ya hewa kule baridi sana.
Ah, changanya kidogo. Lakini hao watu walipiga. Tupe picha halisi ya fight namna ambavyo ilivyokuwa Luxembourg kule.
Luxembourg, tangia nipo Tanzania kwanza.
Yeah.
Niambia nani wakala wangu ambaye ni manager kwamba mimi mechi naenda kupigana.
Yeah. Okay.
Kwa sababu katika mechi zote ambazo nimecheza mimi naenda kupigana, muda wakala ashakuniambia niachie mechi. Niongea naye tangia huku, tangia ni kwenye visa. Napokea visa. Akasema hii haina shida, haina shida.
Okay.
Nakuja siku ya fight ambapo sasa nilifika siku usiku sana, walinichelewesha kwa nini? Walinisumbua. In short, unajua mtu ukitaka matokeo yafike yabaki kwao, wanakupotezea muda, wanakuchelewesha chelewesha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilifika usiku sana, ilikuwa saa 6.
Nakutengenezea figisu figisu.
Ambaye hiyo saa 6 ikishindikana kupima.
Yeah, okay.
Itakiwa mpime
Ikashindikana kupima uzito, upitake kupime uzito leo, kesho ndio upigane.
right, okay.
Unaona?
Masaa 24 kabla mchezo.
Na hii mechi ya ubingwa inatakiwa kwanza wakupe ndani ya siku 3 umeshafika kwenye nchi husika.
Nchi husika.
Nikajikuta nikaambiwa nipime kesho asubuhi, ambaye ndio siku hiyo ya mechi.
Wanapima asubuhi alafu unakwenda kucheza.
Jioni na mwaga mzigo.
Okay.
Lakini sikuwa na question mark yote kwa sababu najua wao wanavyotaka wao, mimi nitaenda hivyo hivyo kwa sababu, lakini tayari nishakuwa nimefocus kwamba mimi naenda kupigana na huyo mechi ubingwa, nitaimba wimbo wa taifa yangu. Unaona? Kwa tulipofika chumbani tulikuwa mabonde wengine wapinzani ambao wanacheza na wengine kutoka Ghana, wengine Marekani, wengine Uingereza, yani hivyo sisi tuko nani chumba kimoja.
Yeah.
Timetable niangalia hivi mabondia atakipiga mimi, kumbe mechi yangu ilikuwa ni ya mwisho ambayo ndio mimi kadi.
Okay.
Support mimi kadi ilikuwa mkanda, lakini kwa sababu WBC ilikuwa mkanda wa kawaida tu. Lakini ya kwangu ndio ilikuwa WBC ambayo ndio mechi ya mwisho.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nacheza heavyweight. Kwa nasubiria pale, wakala wangu anatoka anaenda kuangalia ba fight, bondia kaenda kupigana mzuri. Lakini kiangalia kwenye kona zangu nani kwenye chumba changu mabondia akaenda huko akirudi kapoteza. Naambia what is that?
What's happening?
I said lost.
Nini kimetokea?
Oh. Okay. Kwa hiyo nikana nipo nao pamoja.
Yeah.
Naona niko pamoja lakini moyo naambia bwana mwingine anajiandaa bwana kashinde, naona.
Natiana moyo.
Yeah, yeah.
Nikienda kachezea. Kwa hiyo ile jinsi gani ile chumba ambayo nilikuwa nimekaa mabondia wengi wanapoteza.
Wanapoteza.
Nasema kwa hiyo mimi nipo kwenye msururu huo. Nasema hapana, mimi nimetoka kuja kupambana, nimekuja kupambania nchi yangu. Na bondia ambaye anacheza naye sio kumwekea maanani sana kusema kwamba nikauachia ubingwa nchi za watu, kwa sababu nilijiandaa vya kutosha sana, kwa sababu nilipewa mechi tangia mwezi wa 9 na mechi mwezi wa 12.
Okay.
Yeah.
Ushaambiwa mapema kabisa.
Nilishaambiwa mapema sana.
Aha. So ilipofika zamu yako ikawaje sasa?
Kwa hiyo nilipofika zamu yangu sasa, wakala nikaona kaingia.
Kwa upande.
Huyo wakala unayemzungumza, manake hapo kuna Shomari Kimbau ambaye ndiye tunamwita matchmaker, si ndio?
Yeah, matchmaker, yeah, pambano, ndio.
Ambaye ndiye alikutafutia pambano kwenda kule.
Yeah.
Unayemzungumzia wakala ni huyo Kimbau au nani?
Ni Kimbau ambaye
Ah, okay. Kwa hiyo ni nzuri pia ukataja jina ili ieleweke.
Shomari Kimbau ambaye alisimamia kama meneja wa fight hiyo.
Okay.
Yeah. Akaja bwana, sikiliza, kuna kitu kimetokea hapa. Huyu jamaa unacheza naye huyu hapa. Huyu jamaa kwa mkanda anatakiwa astaafu.
Okay.
Unaona kwa huu mkanda nini, afu kwa hiyo unatakiwa raundi ya pili uachie, unaona uachie, afu huyu jamaa atakuchukua atakupeleka Italy, atakuandaa mapambano na nini na nini.
Tengeneza mazingira.
Mimi nikafikiria kwanza.
Okay.
Mimi nimejiandaa ndani ya miezi yote hiyo ya kupigana. Leo naja kukatishwa tamaa, niachie mechi siku ya leo hii. Siku zote najiandaa, najua nije kubadilishwa mawazo. Kimoyoni nikasema mimi naenda kupigana.
Okay.
Mimi nilimuitikia Shomari Kimbau, akasema haina shida. Akamuita yule wakala wa Itali ambaye ni bondia yake. Akaongea kizungu, hiyo kuna mengine na mengine anadaka, mengine najua kabisa kuna anamwambia hivyo yule mzungu, kama niona baba ananiambia okay, Italy. Akasema
Lakini wakati unaendelea hawakukuahidi pesa ambayo pengine ilikuwa na ushawishi?
Hapana. Hapana. Kwa hiyo pesa ni lakini nikasema ni fight.
Ila ni fight tu ambayo lazima utapata.
Kwa hiyo nikasema nimeacha nyumbani familia yangu na imeniombea, naja kupambana kwa taifa langu. Leo niachie mkanda, hii ni nafasi yangu kabisa. Nikasema hii ni nafasi yangu, ila wataniforce iwe nafasi ya mtu mwingine. Wakala waliniambia vile, nikaitikia vizuri, lakini moyoni nikasema siwezi. Nikaimba wimbo wa taifa, wimbo wa taifa yangu,
Alafu nafika pale napoteza.
naachia kabisa, na makusudi yani.
Makusudi.
Alafu niende Italy. Na mimi nimebwaga nchi yangu, alafu naenda Italy na huku familia yangu ikuniombea.
Inakuwaje?
Nikasema mimi naenda kupigana, naenda kung'ata meno.
Ndio.
Fika kama mechi buti ya mechi ya main card. Mimi nipo makini sana kuangalia kwenye anaokuja anaingia nani, anaingia nani ili niweze kupasha, kwa sababu tayari unaweza kushangaa unashtukizwa tu, unapasha pasha pasha pasha, Mungu hajapata moto.
Ndio, ndio. Yeah. Yeah.
Na jinsi ujisi wa kalangu nimeona kabisa alikuwa tuli kwenye chumba yupo pamoja na mimi.
Yeah, sahihi. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo na
Tayari wakala asha
Ashaingia
mimi mwenyewe tu inabidi nijiongeze kwa jinsi ya fulani, kwa sababu hizi ngumi unajua unatakiwa na akili nyingi sana kama una ndoto ya kufika malengo. Nilichokifanya nikaona kama supplement kadi yangu kama inakaribia kuingia, mimi mwenyewe nikaanza kuwa na home up.
kupasha.
Fanya home up, wakaja wale wanafunga clip mikononi kwa WBC waje kuhakikisha kafungwa vizuri clip bandage.
Yeah.
Akaambia wewe sasa Shomari, nikasema I don't know. Shomari
Okay.
ambayo ndo nani wako.
wazungu wakaja wale kama wazungu wanne waje weka clip bandage vizuri nini, nimevishwa vest clip. Akatoka. Mimi niko peke yangu na mabondia wengine wa nchi za nyingine.
Yeah, yeah.
Nilichofanya mimi nianze kupasha mwenyewe, nijiongeze kwa sababu niona mechi inakaribia hapo.
Yeah. Yeah, yeah.
Nikapasha, nika home up. Nimekuja kucheza ile mechi supplement card. Napoona chumba kingine huko mpinzani wangu anapasha tena kinoma noma na di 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 di. Pu, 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 yani ile kuna kutishana, unajua kuna kutishana.
Ndio.
Ile jambo limetokea, ile jambo nishalionaga hata kwenye mechi ya PTA kipindi cha nyuma, na angalia mechi ya nani Fesi Meusho, mtu anapiga padi, sio kwamba anampigisha yule bondia. Yaani ile padi anaifinya pu pu pu, analipiga pu, yani kana unatishwa.
Unatishwa.
Na nikaona oh, sasa nataka niulize bwana, anapiga padi hivyo ni nani huyu? Nani? Sina wa kumuuliza, lakini hapana, ngoja. Nikajipa hope, kaomba. Naona mbele picha yangu, naona kama Mama Samia na jubu lake lote pale mbele kwamba unaenda kuitetea nchi yako.
Nchi yako. Ndio.
Naona kabisa Mama Samia na nguvu yake yote la.
Tanzania. Ndio.
Akasema hapana.
Yaani ulipokuona kwenda pale
Picha ya taifa lako
uko unapata picha hiyo.
Naona picha naona kabisa.
inaonekana ni.
Na pia sehemu nafanya mazoezi kwa mzee wangu, mzee Ngumijiwe, tulichukua mabango makubwa yale Mafia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mafia Boss Promotion.
Tukabandika gym kwetu kwa sababu gym yetu sisi ni loko.
Ndio.
Tukaibandika na maisha picha mama ipo kubwa na mabondia wale wa mafia wako chini.
Ndio. Wako chini pale.
Kwa mimi ilikuwa inanipa motivation zile za kufanya nini? Za kufanya mazoezi kwa
Yaani maana hapo unamwangalia president.
president.
Unaenda kuchukua mkanda kwenye nchi za watu, bendera ya Tanzania iko pale.
Kanda pale.
Na hapo uko peke yako hapo, wakala
Niko
Hauna hata kocha.
haonekani. Wakala kakimba.
wakala kaenda kuangalia ngumi, anaenda kuangalia mabondia walitoka pale, anaenda kuangalia. Kwa hiyo nikaona hapana, mimi nitaenda kuimba Mungu ibariki pale nchi yangu. Nenda kupambana kwa ajili ya nchi yangu. Kina Mwakinyo walienda nchi huko walipata majina, ilikuwaje?
Ndio.
Waliambiwa achie.
Ndio. Ndio. Hakuambiwa waachie,
Hapana.
Walipambana kweli kweli.
walishinda.
Walipambana, walipambana, yani walipambana, unajua walipambana mpaka nchi sasa hivi nawatambua. Kwa nini mimi niachie wakati ndo nafasi yangu kwa kama Mwakinyo na zaidi ya Mwakinyo?
Kwa hata picha wakati uko pale sura Mwakinyo ilikuwa inakuja, nahitaji kuleta ufalme.
Nakuja naona nikaona kabisa kwa sababu ni watu ambao ni tayari nishaona Mwakinyo ndio alikuwa ni aliambiwa hivi. Na maisha naye alitumia jitihada kuwakilisha nchi yake na kutetea nchi yake. Kwa pale nguvu zikanija kubwa sana. Kufanya nani teni yangu ya kujiandaa kwa ajili ya main card, na shangaa Shomari na meneja Shomari anakuja, bwana tayari. Nikavalishwa glove mpya.
Hapo anasema usiniangushe.
Usiangushe. So
Yaani Shomari akasema usiniangushe. Ambaye sema
kuniambia wakati akaniambia kama nilivyokuambia. Kama unajua
Sasa kwenye kauli ambayo alishamwambia kwamba asimwangushe.
kama nilivyokuambia mimi yangu moyoni nasema namweka Mungu mbele, naweka nchi yangu. Hii ndo nafasi yangu kwa nchi yangu naporudi nyumbani. Kwa nini waniambie mimi niachie? Inamaanisha mimi na uhakika mkubwa sana wa kushinda, ila wanataka mimi nishindwe. Moyoni nikasema naenda kushinda hii fight. Nafika kwenye ulingo, kaimba Mungu ibariki, nimeimba Mungu ibariki, Mungu ibariki wa uchungu sana, kama kwa hisia sana, kwa sababu mimi Mungu ibariki naijua.
Kwa hisia sana.
Mimi nimesoma lakini nimeishia la saba, lakini Mungu ibariki naijua, hamna nilikuwa naimba Mungu ibariki kama mimi. Unaona, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Ndio.
Nikaimba Mungu ibariki pale. Kaimba Mungu ibariki ya mpinzani. Raundi ya kwanza bana, jilindeni kwa sehemu zote. Box imeanza. Mimi niko serious kabisa nini ninachokifanya, sikuta masiala mzee.
Ndio, unatandika kweli kweli.
Unanielewa? Yaani unyama. Nikasema mimi niko serious. Nikaanza na jab jab, nikaanza na jab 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 jab, na msweat na msweat na msweat. Ile dakika ya kati nikampiga light akadondoka chini.
Okay.
Hivi ulimdondosha raundi ya kwanza
Raundi ya kwanza akadondoka chini, akahesabiwa na refa 1 2 3, bana na yumba 3 4 5 6, akainuka.
Refa anahesabu tu.
Akamwambia unaendelea, anaendelea. Ile anasema endelea, refa alivyo acha nafasi tu, sikutaka kumchelewesha.
ukamvamia.
Ukatandika.
Lakini huku kwenye kona yangu nasikia meneja Shomari ananiambia usiforce, pumzishe, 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 pumzishe. Yaani ile anaponiambia nimpumzishe, mpumzishe, ndio kwanza na mwaga ngumi nyingi za hatari.
Kwanza anakupa nguvu.
Mpaka kabisa kichwa kikatoka kwenye kamba yani.
Utandika kichwa ngumi mpaka
Kichwa mpaka kwenye kamba, refa akaona hii haiwezekani.
Ni ngoma nzito.
Inabidi amkomboe. Kumkomboa pale jamaa hajakubali. No, no, no. Ananitishia maisha. No, baby. Naona.
Anayekutishia nani?
Nani mpinzani?
Mpinzani
Mpinzani.
Ah, okay.
Yeah. Kama ile clip kama niliiona nadhani. Mimi sijaiona mpaka sasa hivi nadhani mimi sijaona fight yangu. Basi nikarudi kwenye kona yangu, nikaitwa katikati pale, nikavalishwa mkanda wangu, nenda kumpa fea, jamaa akanipushi kutoka fea. Basi nadhani ukumbi mzima ulitapika kumzomea yule jamaa.
Sawa, nadhani kitu kikubwa pia ambacho pamoja na kwamba umeshinda mkanda mzuri kabisa wa WBC, lakini swala kubwa ni kwamba pia umeenda kule, ukienda na Shomari Kimbau hujapata chochote. Yaani mpaka dakika hii hata shilingi 100 ile ambayo umepata mkanda huu huna hata shilingi 100. Imetokea nini?
Nadhani nilivyorudi kwenye chumba, nikamwambia vyumba vya ambavyo tumefikia kwenye hoteli, nikamwambia vipi promoter amekupa hela yangu bana, kutokana issue ishakuwa tulivyopanga iko tofauti, kwa hiyo kutoa hela kwa sasa hivi inakuwa ni issue. Kwa hiyo cha kufanya hapa kesho, kwanza kesho asubuhi tutoke tu asubuhi mapema sana.
Yeah.
Tuende sehemu nyingine, maana kasha mind jamaa hawa.
Kwa sababu ukuachia.
Kuachia usha mind na nini, kwa hiyo hela kutoka kirahisi hivi, wewe tuondoke bwana. Shomari ndo akanichukua ndani ya Luxembourg kunipeleka nani wapi nani huko
Nchi nyingine tofauti, Italia
nchi nyingine tofauti,
Ujerumani au Italia?
au
nani nchi ngumu na
Wapi?
kule kule
Belgium. Ni Belgium.
Ubelgiji.
Oh, Belgium, yeah.
Belgium ya Belgium.
Ah, okay. Yeah.
Okay.
No. Fika akanifikisha kwa dada mmoja pale, nikakaa siku ya kwanza. Siku ya pili akanipeleka kwa mshikaji aitwa Jongo. Bwana, kuna bondia akachukua ubingwa. Kwanza kabla ya tulivyomaliza pale asubuhi, kwanza ile asubuhi tunaenda kwenye stationari za kupanda treni. Shomari akanambia bwana, mimi sikujua, mimi nikajua unakuja hapa unaachia, sikujua kama una malengo yako na nini na nini nini.
Ah, okay.
Nikasema mimi nilikwambia tangia tupo Tanzania.
Yaani hapo tena ikawa
Kwa hiyo jambo limekuwa gumu kidogo kwa sababu mwenzangu mimi sikujua kimono mwako kwamba umepanga una malengo yako ya ngumi, una malengo yako ya ngumi, lakini kumbuka hata mechi au mabondia kawaida kawaida mimi ningealeta huko angeachia maisha yangeenda, lakini mimi sikujua kwamba wewe una ndoto zako kwenye boksi.
ukataka kupoteza, ndio. Ah. Na okay.
Unaona, nikasema mimi nilikwambia tangia tuko Tanzania.
Kama mimi nakuja huku nakuja kushindana.
Mimi nimerudi kwenye box muda mrefu sijacheza box, lakini nimerudi kwenye box ki live, yani nataka nipigane, sio kuachia.
Ah. Yeah. Bana, tuko na bondia Amani Bariki, Amani Chuga, tuko naye hapa kwenye Sports Knockout.
Naam.
Kwa wote ambao wanatutizama sasa hivi kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM na wote ambao wanatusikiliza wafahamu kwamba tuko na champion ambaye ametoka kuchukua champion wake Luxembourg, Ulaya hiyo, sio Tanzania wala sio Afrika hiyo, na ameshinda kwenye pambano la raundi ya kwanza tu kwa technical knockout, na tuko naye hapa kwenye Sports Knockout.
Yeah.
Kuna mengi ambayo ameshatupitisha akitusimulia tangu ambapo ameanza masumbwi mpaka hivi sasa, lakini fight ambayo ameicheza mwezi wa 12, mkanda wake ambao amekuja nao hapa wa WBC Mediterranean ambao ameutoa ndio ambao umekuja kumletea matatizo ya kushindwa kupokea mpunga wake. Kwa hiyo hapa anatupitisha na kutupatia simulizi ya nini ambacho kilitokea mpaka fight ilivyokuwa na hadi akashindwa kulipwa huo mzigo mpaka sasa hivi.
Yeah, exactly.
Alikuwa anaambiwa apoteze pambano na yeye amegoma kupoteza pambano. Kwa hiyo kama amegoma, ndio hapo sasa yuko kwenye station kwa ajili ya kusafiri, ndio anaambiwa sasa, bwana vipi, malengo kumbe ya kwako ni tofauti.
Kwa jinsi ilivyo, unajua kwa haya nayoyazungumza inawezekana watu wakatafsiri ni tuhuma kwa Kimbau, kwa sababu Kimbau mwenyewe bado hajaongea,
Hajazungumza.
Yeah.
umeelewa? Wakati tuendelea kuzungumza hapo, tutaendelea kumtafuta Kimbau angalau tupate kutoka kwake, lakini pia hata TPBRC tuwatafute kutokana na hili. Unajua bondia kwenda nje then upati chochote, umepigana, utaratibu ukoje?
Yeah.
Na nina taarifa kwamba kama pia vibali vilikuwa havija, yani maana walienda kiolela. Kwa hiyo pia hizi tuhuma itabidi tumtafute Kimbau kama atapatikana.
Lakini mkanda nao sasa.
Mkanda nao kuondoka yani.
Ah, okay, alivyoondoka ondoka. Ah, okay, na Chuga ilikuwa leo ndio uende TPBRC.
Unaelewa?
Yeah, ndio.
Sivyo? Lengo la kukuita lilikuwa ni nini hasa?
Na lengo la niita ni Big Light aliniambia bwana, wewe ni bingwa sasa.
Ndio.
Tunaomba uje chama cha ngumi, watu wapige mkanda na wapige picha na mkanda, iwe kama ni kumbukumbu.
Ndio. Ndio. Ni kumbukumbu.
Kumbukumbu ya
Unaona, nikasema haina shida kiongozi wangu, mimi nitakuja.
Ndio. Okay, lakini mambo mengine yale vipi sasa?
Mambo.
Kuzungumza kwamba bwana mimi nilikwenda, nimecheza fight, sijalipwa na taratibu nyingine.
Okay.
Mfano kama Lugano anazungumza hapo kwamba fight umekwenda kusafiri lakini inaonyesha kulikuwa hakuna vibali. Hayo mambo yote TPBRC hawajakujulisha kwamba tunaweza tukazungumza mezani?
Kwa hiyo masuala ya vibali mimi sio jukumu langu.
Yeah.
Mimi ni bondia.
Ah, okay.
Kama meneja aliniambia nijiandae kwa ajili ya fight, mimi kazi yangu ni kujiandaa,
Ya fight ni yeye mwenyewe.
Yeah, matchmaker ndo anatakiwa kushughulikia hivyo vitu.
Ni yeye mwenyewe.
mimi natakiwa nijiandae nifanye mazoezi.
Lakini utu vipi sasa? Utu vipi sasa? Umate umate ule.
Tuna utulivu.
Unaambiwa hata shilingi 100 hana hapo ulipo, au kuna mzigo unao?
Sijapewa hata shilingi 5.
Lakini umesign contract.
Ndio.
Contract wakati una sign ilionyesha kwamba mzigo ambao unakwenda kulipwa.
Yeah.
Ulikuwa ni kabla unapewa nanili advance ama ukimaliza fight ndo unapewa moja kwa moja?
Nikimaliza fight napewa moja kwa moja.
Ukimaliza tu fight mzigo wako una.
Napewa mzigo wangu.
Na mkataba unao.
Mkataba nao ndio.
Bwana, ngoja tumtafute Kimbau.
Se.
Na Mungu atasaidia
Uendelea kumtafuta wakati huo tuko na Chuga hapa akiwa anatuelezea.
Kwenye station pale.
Sasa Chuga, kwa maana ya kwamba kwenye ile ile contract ambayo umesign iliweka wazi kwamba ukishinda kuna kiasi fulani, ukipoteza kuna kiasi fulani, ama ilikuwa imeeleza vipi hiyo contract?
Yeah. Yaani mkataba upigwe usipigwe, kitu ambacho ulichosaini, mkataba usaini ni huo huo.
Ni huo huo mmoja tu,
Ni huo huo. Kama utalipa dola 2500 2500, wewe umeshinda umefanya nini?
ni hiyo hiyo.
Ni huo huo.
Kwa haijaweza kucategorize kwamba ikiwa hivi ni hivi, ikiwa hivi ni hivi.
Hapa check chap hii hapo.
Wewe cheza fight, lakini ukicheza fight ni hii hapa. Okay.
Ndio.
So inawezekana Chuga ulishindwa kushawishika kwa sababu ulikuwa umesha sign mkataba na ulikuwa unafahamu hata iweje mzigo wangu ni huu hapa.
Ni huo hapo ndio.
Okay.
Mkataba upo. Mkataba upo unajieleza.
Kila kitu kiko wazi kabisa.
Kiko wazi.
Okay.
Baada ya fight pale niliomba nani bana pesa yangu vipi? Wakala kaniambia bado tupaka turudi Tanzania.
Wakala hajakwambia kwamba sio kwamba mzigo haupo, alikwambia turudi Tanzania mzigo wako unaupata.
Wakala alivyoniambia kutokana na shida ya kutokuachia hii fight, imeita shida ya kutokulipwa.
Ndio. Kwamba na yeye mwenyewe mzigo haujaingia.
Mzigo haujaingia. Kwa hiyo nilivyorudi Tanzania, alivyoniambia Jumatatu nikamcheki akasema bwana jamaa bado hajatuma, inabidi nitoe malalamiko kwenye chama cha ngumi.
Okay. Kwa hiyo umeshawasilisha malalamiko yako.
Nimewasilisha malalamiko yangu kupitia kwa kiongozi wangu Poli, nikamwelezea na mimi akasema mimi naituma kwa katibu.
Yeah. Yeah.
Nikasema sawa, utakuwa umenisaidia pia. Kwa hiyo hizo taarifa zangu nadhani ziliwasilishwa kwa uongozi.
Okay, sawa. Maana tuko na Amani Bariki hapa Man Chuga kwenye Sports Knockout ya Mjini FM.
Kwa hiyo Amos Amani.
Huyu ni champion wa WBC Mediterranean, ubingwa ambao wameutwaa katika nchi ya Luxembourg kule.
WBC. Yeah.
Wewe ni mjasiriamali.